Nikupongeze wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, lakini pia naomba nikukaribishe katika siku yetu ya pili ya kongamano letu ambalo linafundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Tuko hapa Life Chapel International, Kasanga, barabara ya Kokoto, mkoa wa Morogoro, na mawasiliano yetu ni 0713 70 21 87. Namba hii ni maalum kwa kuwasiliana na mtumishi moja kwa moja, lakini kutuma maombi yako ambayo unahitaji mtumishi aweze kuomba kwa ajili yako. Lakini pia namba hii utatupa ushuhuda wako hapo kwa kuandika message kile ambacho Mungu amekutendea kupitia mafundisho ambayo yanafundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekiweka katika moyo wa mtumishi wake kwa siku ya leo. Tupo katika kongamano letu siku ya pili. Kongamano linasema Christian in the Business World. Tuko katika msimu wa pili wa kongamano letu, na wewe ambaye unatufuatilia na leo ni mara yako ya kwanza, kongamano hili lilishawahi kufundishwa hapo kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tupo tena katika kipengele cha pili au msimu wa pili wa kile ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa hajamaliza hapo mwanzoni. Kwa hiyo usipate wasiwasi, pia Mungu anacho cha kusema kwa ajili yako leo, wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia. Lakini nakuomba sasa uweze kushare link hii na watu wawili watatu, waambie mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola yuko tayari sasa kwa ajili ya kuendelea pale alipoishia jana kwenye kongamano letu. Lakini kabla ya kufanya yote hayo, tunayo namba kwa ajili ya wewe kutuma sadaka yako, lakini pia ni vizuri ukatumia kile ambacho Mungu anakiweka kwenye mikono yako kwa ajili ya kusapoti kile ambacho anakifanya mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Ni gharama zinahitajika kwa ajili ya wewe kukufikia hapo ulipo. Kumbuka hiki ni kitu ambacho Mungu ameweka katika moyo wa mtumishi wake, lakini pia na sisi tunatakiwa tufanye kitu kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu anakifanya kwetu. Basi namba yetu ya kutuma sadaka tunayo moja tu ambayo ni ya Vodacom M-Pesa. Namba hii ni 0762153539. Namba hii unapokuwa unatuma sadaka yako nzuri, jina linalotokea ni Neema Masenga. Lakini kwa wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, utaanza namba hiyo kwa kuandika alama ya kujumlisha 255 762 153 539. Jina ambalo linatokea Neema Masenga. Usipate wasiwasi wewe ambaye unataka kutumia akaunti ya benki, tunayo akaunti ya benki maalum kwa ajili ya kutoa sadaka. Namba hiyo ukitaka utapiga namba hiyo ambayo ni maalum kwa ajili ya mambo ya sadaka ambayo nimeitaja hapo awali. Na wakati huu sasa naomba tukae katika hali ya utulivu, lakini pia endelea kushare na watu wawili watatu, endelea kuwakumbusha ndugu na jamaa, endelea kumkaribisha baba, mama, bibi, babu, mjomba, shangazi, dada, kaka, rafiki, lakini pia na yeyote yule ambaye unajua anaweza akatu access moja kwa moja katika kile ambacho kinafundishwa na mtumishi wa Mungu kwa siku ya leo. Tuko siku ya pili. Bila kuchukua wakati wako sasa, ninaomba moja kwa moja nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Tony kwa ajili ya kuendelea na kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwake. Mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola, umependeza sana.
Ah, thank you.
Karibu sana.
Asante sana.
Watu tumekuwa tukikusubiri tena leo kwa hamu sana, na tunajisikia fahari kuwepo na wewe katika kipindi cha leo tena.
Amen. Amen.
Jana mtumishi wa Mungu ulizungumza vitu vya msingi sana kwa sisi ambao ni kweli tumedhamiria kufanikiwa kwa njia za kimungu, kwa kufuata kanuni za kimungu.
Yes. Yeah. Yeah.
La kikubwa ulichokizungumza jana ni kwamba sisi wa Kristo tunatakiwa tuwe watu wa haki kwanza.
Yeah. Yeah.
Tuwe watu wa haki katika yale tunayoyafanya,
Watu wa haki.
watu wa haki ambao tunatenda haki.
Yeah. I love that term.
Yes.
I love that terminology.
Yes.
Yeah.
Na lakini tumekuwa kulingana na mafundisho mengi ambayo tumeyasikia tangu kipindi cha nyuma kwamba hatutakiwi kujihesabia haki. Hiyo imekuwa kama kwetu, mimi nikijiita mimi ni mtu wa haki, inaweza ikanisumbua mimi mwenyewe, lakini pia inaweza ikasumbua wale watu ambao wanasikia kauli kama hiyo. Kwa mafundisho kama haya ambayo unatufundisha, je, ni sahihi kwamba mimi kujiita mtu wa haki?
No, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa maana yake wenye haki wapo duniani and they are aware kwamba mbele za Mungu I am righteous.
Ndio.
Kwa sababu haki haitafsiriwi kwa, nafikiri nilizungumza pia Jumapili kwamba haki haitafsiriwi kwa watu wanavyokutafsiri.
Ndio. Ndio.
Haki inatafsiriwa na dhamiri safi.
Ndio.
You see?
Ndio.
Haki inatafsiriwa na dhamira ya mtu ndani, lakini pia haki inatafsiriwa na vile Mungu anavyokuona kulingana na neno lake.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndio.
Kwa hiyo haki ya mwenye haki is in faith.
Yes.
Sawa? So by faith mtu anajitambua kwamba mimi ni mwenye haki.
Ndio. Ndio.
Right. Kwa hiyo tunaposema mtu kuwa mwenye haki au anaposema for instance anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Ndio.
Kwa hiyo asingesema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii kama wenye haki hawapo.
Akiomba kwa bidii. Kweli.
Right. Kwa kama wenye haki wasingekuwepo, kusingekuwa na uhalali wa yeye kusema hiyo kauli.
Yes.
Kwa maana yake yeye anawatambua.
Ndio.
Na mahali pengine anasema hivi, Bwana awajua walio wake.
Ndio.
Kwa maana yake wenye haki machoni pa Mungu anawajua. Na mahali pengine pia anasema kwa mwenye haki atajionyesha kuwa mwenye haki.
Ndio.
Kwenye Ufunuo pale anasema tazama Bwana anakuja akimlipa kila mtu sawasawa na ujira wake.
Ndio.
Anasema kila yule aliye mchafu azidi kuwa mchafu, yule aliye mwenye dhambi azidi kufanya dhambi, lakini yule aliye mtakatifu azidi kutakaswa.
Ndio. Ndio.
Lakini mahali pengine anasema yule mwenye haki azidi kuwa nayo haki.
Sawa.
Right?
Yes.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaitwa mtu mwenye haki. Huyu anaambiwa aendelee kuwa na haki.
Ndio.
Lakini pia sehemu nyingine anasema hivi, eleza mambo yako.
Ndio. Pate.
Eleza mambo yako, leta hoja zenye nguvu, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Ndio. Ndio. Haki yako.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni haki yako kimungu unapaswa kupewa, sawa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bila kuestablish hoja, bila kuileta hoja, bado utaonekana sio mwenye haki.
Ndio.
Na niliwahi sema pia haki haitafutwi. I mean, haki haiombwi.
Ndio.
Haki inatafutwa, haki inadaiwa.
Ndio.
So na ukija kwenye haki kuna kitu kinaitwa haki na wajibu.
Yes.
Haki ni wewe unadai kule, lakini haki inawajibikiwa.
Ndio. Yes.
Okay?
Ndio.
Kwa mfano hapa anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndio.
Anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake ni kwamba wajibu wa mwenye haki ili aipate haki yake, imani.
Tukawe na yes.
Imani, kwa sababu mwenye imani anahamisha milima.
Ndio.
Kwa wajibu wa mwenye haki, wajibu wa mtu ili apate haki yake
Ndio.
ni nini?
Ni imani.
Imani. Kwa nini? Kwa sababu anasema huyu mwenye imani, au kwa lugha nyingine, kwenye lugha ya Waebrania anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Ndio. Haiwezekani kumpendeza. Yes.
Okay?
Ndio.
Kwa hiyo mwenye haki mbele za Mungu, Biblia inasema imempasa aishi kwa imani.
Yes.
Yeah. Na ndio maana jana nikasema kabla hujaenda kudai mbele za Mungu kilicho haki yako, angalia wajibu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angalia wajibu wako. Sawa?
Ndio.
Pamoja na kwamba tunaishi kwenye neema au tunaishi kwenye kipindi cha neema kwamba Yesu Kristo ametufanyia kila kitu.
Ndio.
Huyu huyu Yesu Kristo ambaye ametufanyia kila kitu amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio.
Kama ingekuwa Yesu Kristo ametufanyia kila kitu na inatosha hiyo peke yake, maana yake tunatakiwa tuishi maisha ya freelancer. We just have to live.
Yes.
Kwa maana yake kabla ya kuinvoke spirituality in our business, kabla ya kuinvoke spiritual God in our business, kabla ya kuona manifestation, udhihirisho wa viumbe vya rohoni kutusaidia kwenye biashara zetu, kabla ya kuona nguvu ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho ikitusaidia kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, we have first to know.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatakiwa kwanza kabisa kujua wajibu wetu kimungu.
Yes.
Kujua wajibu wetu kimungu ni upi.
Ndio.
Tunapaswa kuangalia wajibu wangu kimungu ni upi. You see, kuna wale watu walimfuata Yesu, nilisoma jana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 22, ambao walimfuata Yesu kumuuliza kama ni halali kulipa kodi kwa Kaisari.
Yes. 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 Ndio.
Nikasema jana kwamba pamoja na kwamba Yesu Kristo anajibu swali ambalo ameulizwa kwa mtego, he was careful enough to make sure anajibu swali ambalo analiacha kwenye historical, linaingizwa kwenye archives.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
You see?
Ndio.
Na ukiangalia Biblia inasema ni mengi ambayo Yesu aliyafanya kwa maneno na matendo, ni mengi, lakini haya yaliyoandikwa yameandikwa ili sisi tupate kuamini.
Yes. Ndio.
Tupate kuamini. Kauli au maneno ya Mungu sio tu kwa ajili ya kutufundisha kama shule.
Yes.
Kauli ya maneno ya Mungu sio kwa ajili tu ya kutufundisha ethics.
Ndio.
Kauli ya maneno ya Mungu sio kwa ajili tu ya kutufundisha tuwe na tabia njema.
Ndio.
Kauli au maneno ya Mungu au neno la Mungu liko pale kutupa imani.
Yes.
Kutupa imani ya kuchukua hatua, kwamba kwa sababu nachukua hatua hii ya imani na ninatarajia kuona matokeo haya.
Ndio.
Kwa sababu imani huambatana na taraja.
Ndio.
Kwa Yesu wakati anaulizwa ile swali kuhusu kodi, he was careful enough to make sure analijibu swali na form ambayo anajibu swali kwa mfumo ambao au kwa namna ambayo anajua kabisa litabaki kama alama ya kudumu kwenye maisha ya watu hao.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Litabaki kama alama ya kudumu kwenye maisha ya watu hao ambao wananiabudu mimi.
Ndio. Ndio.
So he was carefully answering it, knowing kwamba litabaki hii kwenye historia, itaandikwa kwamba mbona mwana wa Mungu alisema hiki.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa kujua hilo, Yesu akajibu, akatengeneza tunasema benchmark, tunasema foundation, ambayo Paulo mtume anasema hivi, yoyote ambaye anataka kujenga kwenye msingi huu wa Yesu Kristo anapaswa kuwa mjenzi mwenye hekima.
Yes. Ndio.
Paulo anamuita wise builder.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuja tu kuanza kujenga kwenye Ukristo, kuwaaminisha watu kwamba Yesu Kristo anaweza kufanya matendo makuu kwao, ikiwa una ignore Yesu Kristo alichoshauri.
Yes. Ndio. Yes.
So wale watu walimfuata Yesu kumuuliza, kweli kabisa walikuwa wanamjaribu, lakini Yesu Kristo alikuwa makini kuhakikisha kwamba when he is answering them, anapowajibu wale watu, anawajibu kwa namna ambayo haachi mkanganyiko.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haachi mkanganyiko. Si kwamba alikuwa anajibu kwa uoga au kwa kujipendekeza, kwa sababu kwa kizazi chetu cha leo ukionekana unazungumza mambo kama haya ya kodi kwa mfano, au unazungumza mambo ya kuheshimu serikali, watu wanahisi unajipendekeza.
Ndio. Ndio.
Lakini nikwambie ukweli, iwepo serikali madarakani ya chama kilichopo sasa au vyama vingine, serikali yote inayokuja, watu wa Mungu wamepaswa kuitii mamlaka iliyoko.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana Mungu hajasema itii mamlaka ya kijani au ya bluu.
Ndio.
Amesema itii mamlaka iliyoko, na ile iliyopo sasa imewekwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Si kwa time ikija mamlaka nyingine kukaa, mtumishi wa Mungu anatakiwa awe na ujasiri huo huo wa kusimama, wa kueleza.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Very true.
Okay?
Yes.
Kwa sababu watumishi wa Mungu wakianza kuwa na double standard kwenye maneno yao na kwenye misemo yao, watakuwa wanashindwa kukaripia watawala, watakuwa wanashindwa kuwaonya watawala, watakuwa wanashindwa kuwaambia ukweli watawala kwa hofu ya kutaka kujipendekeza kwao.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli. Ndio.
Hapana, Biblia inasema hivi, nazungumza kama mtu asiyetaka kujipendekeza kwa mtu yoyote.
Yes.
See, so this is a principle. Hii ni kanuni ya kimungu ambayo mtu yoyote, awe ni mwanasiasa, awe ni mchumi, awe ni, you see, most of economics experts wametoa principles zao au kanuni zao kutoka kwenye mafalsafa waliosoma Biblia.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
You see, most of scholars zamani walikuwa ni watu ambao wanajifunza pia Biblia.
Yes. Ndio.
Wao ndio wameleta ile tunaita old civilization. You see, nilikuwa na mtu mmoja alinitumia, ndugu yangu mmoja alinitumia clip moja jana, alikuwa anaelezea kwamba most of old people's civilization, wale watu walikuwa hawatumii majina ya ubini.
Yes. Ndio.
Unaona, kwa mfano hatuwezi kusema Daudi Yese.
Ndio.
Tukatumia Daudi Daudi, Solomon Solomon, Maria Maria.
Ndio. Ndio. Yes.
Hatujui Maria baba yake alikuwa anaitwa nani. Hatambulishi mtu kwa ubini.
Ndio.
Kwa sababu zamani old civilization walikuwa hawana ule utaratibu ambao uliwekwa baadaye wa kuja kulipa kodi.
Yes.
Na utaratibu kama huo ndio ukaleta sasa hayo majina.
Ndio.
Kwa mfano watu walikuwa wanataka kutrace central governments, walikuwa wanataka kutrace hawa watu wanatokea wapi, huyu mtu yuko wapi.
Yes. Ndio.
So wana trace huyu baba alizaa watoto kadhaa, huyu mtoto wake mwingine yuko wapi, kodi yake imelipiwa wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Zamani walikuwa na kitu kinaitwa sensa.
Yes.
Sensa tunayofanya saa hizi pia zamani ilikuwepo, ambayo ndio inasema kwenye Biblia, anasema Mariam na Yusufu walienda Bethlehem kuhesabiwa, kwa sababu ndio mji wao waliozaliwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa walikuwa wanaishi mji mwingine, lakini wakaenda kuhesabiwa, ambapo walipofika kule wakakuta nyumba za wageni zimejaa. Juzi nilikuwa namtania Pastor Julius nikamwambia sio kwamba nyumba za wageni zilijaa watu walimkatalia Yesu kulala.
Yes. Ndio.
Hapana, Yusufu alikuwa na hela. Ndio maana Mungu alipomshtua usiku usiku kwenye ndoto kumwambia kwamba mchukue mtoto mpeleke Misri, aliamka, hakukopa, hakuazima.
Yes.
Joseph had money.
Ndio. Kweli.
Alikuwa ni mfanyabiashara wa furniture.
Kweli.
So anapomwamsha asubuhi kwamba aende ampeleke mtoto Misri. So God knew, Mungu alijua kabisa kwamba this man has money. This guy has money, and because he has money he can travel to Egypt.
Yes. Yes.
Right? Kwa hiyo what I want to say is hizi taratibu ambazo zipo saa hizi kwenye civilization hii kibibilia zimekuwa accepted na Mungu, zimekubalika na Mungu, zimekubalika na Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Biblia inasema kila mamlaka iliyopo ipo hapo kwa sababu imekubalika na Mungu.
Yes.
Anasema mstari wa 6 na wa 7 kwenye kitabu cha Warumi sura ya 13, Warumi sura ya 13 pale anasema hivi, tena mwalipa kodi kwa sababu hao watu walioko kwenye utawala, kwa sababu ya heshima ya kuwaheshimu hao watu walio kwenye utawala, kwa sababu hao watu hao wanachokifanya ni wahudumu pamoja na Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Na Mungu katika kazi hiyo.
Kwa hiyo paying tax is your spiritual obligation.
Yes.
Kabla hatujaanza kwanza kuinvoke spiritual manifestation, kabla hatujaanza kuita udhihirisho wa nguvu ya Mungu idhihirike kwetu rohoni, ulipaji wa kodi ni tendo la kiroho pia.
Ndio. Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu maneno ya Mungu, Biblia inasema maneno niwaambiayo mimi ni roho tena ni uzima.
Yes. Ndio.
Imagine huyu Yesu ambaye anasema maneno yake ni roho tena ni uzima.
Yes. Ndio.
How comes unaniambia hili neno la mpeni Kaisari kilicho chake Kaisari unaliignore? You can't ignore this one.
Yes.
Kwa sababu hili neno pia ni roho. Kwa maana yake iko roho nyuma ya lile neno alilosema mpeni Kaisari kilicho chake Kaisari na mpeni Mungu kilicho chake Mungu.
Ndio. Yes.
So when a Christian in a business, a Christian in the business world anapoperform duty zake,
Yes. Ndio.
then anakuwa na uhalali, anakuwa na haki kimungu kwa kudai kutoka kwa Mungu haki zake.
Yes. Ndio.
Siku moja nilikuwa namfundisha mke wangu namna ya kushughulikia vitu mbalimbali na pains, maumivu, au watu wanaokuumiza au watu wanaokufanyia vitu visivyofaa.
Yes. Ndio. Ndio.
Nikawa namuelekeza, huwezi kwenda kwa Mungu tu ukadai Mungu mpige huyu, Mungu mpige huyu, au Mungu hiki kimeniumiza, Mungu mshughulika nao, Mungu you have to state your case.
Ndio.
Kwa sababu mbinguni you have to know, pamoja na kwamba Mungu, Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu?
Yes.
That God, sababu ya Mungu kumtuma Yesu ni kwa sababu anatuthibitishia kwamba yeye ni Mungu wa haki, kwamba angeweza kutuokoa tu kimabavu, lakini he had to go through pain.
Ndio.
That God had to go through pain ya kurelease mwanaye wa pekee so that he can walk in righteous, ili ibilisi asije au wale au ile mamlaka ya kiroho iliyowashika wanadamu wasije wakasema Mungu si Mungu mwenye haki, ndio maana ametuvamia sisi pasipo uhuru, pasipo haki, ametumia mabavu yake.
Yes. Yes. Yes.
You understand?
Yes.
Kwa hiyo we need to know how we deal with these things.
Yes.
Mungu ni Mungu wa haki, so we have to be very careful how we go about it.
Yes.
Tusidhanie tu kwa sababu amesema yuko upande wetu, basi tunadhania kwamba atafanya tu vitu kiolela.
Ndio.
No, kwa kuwa yuko upande wetu, tuna uhakika wa jambo moja.
Yes. Ndio.
Fact ya kwamba yuko upande wetu, tuna uhakika kwamba hatutaonewa.
Ndio. Yes.
Tuna uhakika kwamba siku tukidai atatutetea.
Ndio.
Lakini kuna wajibu wetu kimungu tunapaswa kutimiza.
Yes.
Biblia inasema mwili hutamani siku zote kushindana na roho.
Shindana na roho. Yes.
Nilikuwa nazungumza juzi kanisani, nikasema mwili hutamani siku zote kushindana na roho.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake every moment unapoona mwili wako unanyanyuka, iwe ni kwa hasira, iwe ni kwa uzinifu, iwe ni kwa uasherati, iwe ni kwa magomvi, iwe ni kwa uadui, every moment unapoona mwili wako unanyanyuka, unaonyesha unatamani kugombana, unatamani kufanya jambo fulani la kimwili, ujue Biblia inasema mwili utamani kushindana na roho.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa maana yake wakati ule mwili wako unanyanyuka, kuna kitu fulani cha rohoni kinatafuta kuzimwa.
Yes. Yes. Very true.
Na hiki ndio sasa kitu ambacho pia kama watu walikuwa wajui, wajue kwamba, na hii ndio sababu kwa nini huwa watu wanapataga mandoto mabaya au ndoto chafu, kwa sababu mwili wako unalazimishwa kufanya tendo la mwili ili cha rohoni kishindikane kufanyika.
Ndio. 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 Yes.
Mwili hutamani siku zote kushindana na roho. Kwa hiyo roho inaweza ikawa inachomoka, inataka kuleta breakthrough kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Roho na malaika ambao ni roho watumikao, malaika ambao ni roho watumikao wanachomoka, wanataka kuja kuleta breakthrough kwenye maisha yako, wanachomoka, wanataka kufungua mbingu kwa ajili yako.
Ndio. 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 Ndio.
Then mwili unanyanyuka, mwili unanyanyuliwa na ibilisi, mwili unanyanyuliwa katika ulimwengu wa roho, mwili unanyanyuliwa kwenye ndoto zako.
Yes.
For instance, unanyanyuliwa, mtu anajua kabisa kesho unapata tenda kubwa sana.
Ndio. Yes.
Unaota ndoto ambalo linakupelekea kwenye uchafu, mwili wako unatumikishwa, mwili unanyanyuliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwili unaponyanyuliwa, kwa sababu namna pekee ya kuutumikisha mwili ukiwa umelala
Ndio.
ni kwa uzinifu.
Yes.
Kwa sababu kama ni kwa ugomvi au unagombana na mtu, unaona kwamba kule kugombana kwangu na mtu, kumbuka nazungumza Christian in the business world, niko kwenye kipengele cha spirituality of the business.
Yes.
Kwa unapoona kule kwenye ulimwengu mwingine unapogombana na mtu, unapoamka asubuhi huoni mahali popote kwamba umekasirika.
Yes.
Lakini one thing is certain, unapokuwa umelala na unaamka asubuhi, wewe ni mwanamke unaamka asubuhi unajikuta umechafuka, wewe ni mwanaume unaamka asubuhi unajikuta umechafuka, wewe maana yake mwili wako umetumikishwa usiku.
Ndio. Ndio.
Mwili hufanya kazi siku zote kushindana, hutamani mwili.
Na roho.
Wa Galatia anasema, Wagalatia 5 pale kuanzia mstari wa 16 anasema mwili hutamani siku zote kushindana na roho.
Yes. Yes.
So they know tomorrow you are going to have very powerful breakthrough. So the only way to do is to activate your flesh, inyanyue tamaa yake ya mwilini.
Yes.
Na hiki ndicho watoto wa Mungu wanapaswa kujua.
Yes.
Naongeaga hivi mara nyingi kwa uchungu ndani ya moyo wangu, with a honest heart kabisa, kwamba hata kama kwa namna moja au nyingine umpendagi Pastor Tony, just listen to these words will help your life.
Yes. Amen.
Iko hivi, there are times unatakiwa ku encounter, unatakiwa kukutana na breakthrough kubwa kwa namna ya mwilini. Hata wakati mwingine breakthrough ya ndoa, wakati mwingine breakthrough ya afya, wakati mwingine breakthrough ya kazi, lakini kuna namna tu cha mwilini kitanyanyuliwa.
Yes.
Kile cha mwilini kinachonyanyuliwa, mtu wa Mungu, hakiko pale kushindana na Pastor Tony, hakiko pale kushindana na engineer, hakiko pale kushindana na huyu.
Ndio. Ndio.
No, cha mwilini kinachonyanyuliwa pale kinatafuta breakthrough yako ya rohoni, kwa sababu mwili hufanya kazi siku zote kushindana na roho, wala hamwezi kuyafanya mlio ya desire, mipango yenu mliojiwekea.
Ndio.
Anasema hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu you will be provoked. Utakuwa provoked tu ili mwili wako unyanyuke, then unaingizwa mahali ambapo huwezi kuchomoka tena. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu haki zako kimungu zinakuwa zimeshikwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoingia ulimwengu wa roho kudai haki yako ya breakthrough kwenye biashara, kudai haki yako ya wateja, kudai haki yako ya faida, unajikuta vitu haviendi, vitu havikai, vitu vinakataa.
Ndio. Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mshtaki wetu, usisahau kuna mtu anaitwa mshtaki wetu.
Yes. Ndio.
Hilo ndio jambo ambalo watu wanalisahau.
Ndio.
Wanachukua vitu vyote wanavichukua in a political form.
Yes.
No, we are not talking about politics here. This is not politics. This is reality from the word of God. Biblia anasema tunaye mshtaki, anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 12, anasema ole wa nchi nayo bahari, maana yule ibilisi ametupwa kwenu, yeye mwenye kuwashtaki ndugu zetu mchana na usiku.
Yes.
Ibilisi anasimama mbele za Mungu kama mshtaki, kama mwendesha mashtaka.
Ndio. Ndio.
Unapoenda mbele za Mungu, yeye aliyesema eleza mambo yako upate leta hoja zako, leteni hoja zenye nguvu, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Yes.
Yule Mungu aliyekudai kwamba ulete hoja zako upate kupewa haki yako, huyo Mungu huyo, huyo Mungu huyo anawekwa kwenye kona na mtu mmoja anaitwa Ibilisi mshtaki.
Ndio. Yes.
Anasema tuya preview maisha ya huyu jamaa.
Ndio.
Huyu jamaa ni kweli unataka kumpa breakthrough. Let us review their life.
Yes.
Kumbuka wana wa Israel walikuwa wanamsikia Mungu live.
Ndio.
Walikuwa wanamuona Mungu live kwa maana ya matendo yake na nguvu yake.
Yes.
You understand?
Yes.
Lakini challenge ni kwamba kuna time walienda kupigana.
Ndio.
Yoshua aliambiwa na Mungu, hakuna mtu atakayesimama mbele yako daima.
Yes. Yes.
Hakuna. Hakuna.
Ndio.
Aliambiwa hivyo na Mungu. And then Joshua akalichukua jeshi akaingia nalo vitani.
Yes.
Alipoingia vitani, siku moja Yoshua akapigwa.
Ndio.
Anajiuliza kwa nini nimepigwa? You see watu walio smart.
Yes.
Akaanza kureview maisha yake na kureview maisha ya wana wa Israeli wengine.
Ndio.
Akaanza kuuliza, jamani, tumekosea wapi? Then akanyanyuka prophet katikati yao, na malaika wa Bwana akamuongoza, akasema somebody around the camp amefanya dhambi mbele za Bwana, ndio maana tumepigwa.
Ndio. Ndio.
Ndio nasema wana wa Mungu, nasema hivi, kama Mungu ana nguvu sana, why did he have to send Jesus?
Yes.
Si Mungu ana nguvu?
Ndio.
Why did he have to send Jesus? Kwa nini amtume Yesu? Why? Do you know sababu ya Mungu kumtuma Yesu? Biblia inasema ili tuhesabiwe haki bure. Tuhesabiwe haki. Kwa maana yake we couldn't be counted righteous. Kwa lugha nyingine maana yake God only answers to the righteous.
Yes.
Ili tuhesabiwe haki bure. Kwa maana yake God is the righteous God.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo anatuhitaji watoto wake pia tutembee katika haki. Lakini haki ili ipatikane kuna kuwajibika.
Ndio.
Kwa hiyo ili nipate haki ya Mungu ya kuona mbingu zikinihudumia, mbingu zikinifungulia milango, mbingu zikinitendea matendo makuu, I have my obligations to do.
Yes. Yes.
Nina wajibu wangu wa kufanya.
Very true.
Nina wajibu wangu wa kufanya ili niyaone matendo ya Mungu yakifanya kazi kwenye maisha yangu, ili nione yale Mungu aliyoyaahidi kwangu,
Ndio.
ili niyaone kwenye maisha yangu.
Yes.
Haki inapatikana baada ya wajibu kutendeka.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Sasa hii sasa haisemi kwamba kila mtu ambaye anafanya kitu cha anawajibika kwa haki anaipata haki yake kwa wakati. Yesu mwenyewe amesema ombeni bila kukoma.
Yes.
So fact ya kwamba there are evil people in the street au kwenye viti vya mamlaka, kwamba kuna watu ambao ni waovu, ni waonezi, wanatuonea kwenye maeneo ya biashara zetu, wanatuonea kwenye maeneo ya kazi zetu, that shouldn't change our character.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hiyo isitubadilishe, kwa sababu sisi hatudai haki tu kutoka kwao. Sisi tunadai haki kimbingu.
Ndio.
Kwa tunapolipa kodi, hatulipi kodi ili kumfurahisha Magufuli, hatulipi kodi ili kumfurahisha serikali yake, hatulipi kodi ili kumfurahisha Kenyatta, hatulipi kodi ili kumfurahisha Kagame, hatulipi kodi ili kumfurahisha Museveni.
Ndio. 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 Yes.
Tunalipa kodi ili kwanza tuitafute haki yetu mbele za Mungu, kwa sababu the one who counted us right is God, yeye mwenye kuziweka mamlaka za wanadamu.
Yes. Yes. Ndio.
Na hapo sasa ndipo tunapoenda kudai haki mbele za Mungu, hata ya kusema mtu huyu hatufai,
Ndio.
kwa sababu tumefanya wajibu wetu.
Ndio.
E Bwana, wajibu wangu nimefanya.
Ndio.
Now look at the way things are happening to me.
Ndio.
You have right before God to ask.
Yes.
Kwa nini umeleta hoja yako yenye nguvu? Umeeleza haki yako. Sababu mtu anapoambiwa leta hoja zenye nguvu.
Yes. Ndio.
Ushawahi kulisoma hilo andiko?
Yes.
Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Yes.
Most people love to use that scripture kwenye prayer. Wanapenda kuitumia hiyo scripture kwenye prayer. Kumbe hiyo scripture ni ina encourage sisi, ina tu encourage sisi kutengeneza panel na Mungu, kutengeneza kama kikao na Mungu kwamba no, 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 there is something that is happening in my business. Kuna kitu kinatokea kwenye biashara yangu na sikielewi, na I have done 1 2 3 4 what I'm obligated to do.
Yes.
So kuna vitu ambavyo kimungu tunapaswa kuwajibika. Baada ya uwajibikaji, then Mungu mwenyewe hata tudai sisi kitu ambacho hajakiweka kwetu kwanza. Hata tudai kitu ambacho hajakiweka kwetu kwanza. Narudia tena, Mungu hata tudai sisi kitu ambacho hajakiweka kwetu kwanza. Please read for me that verse.
Ni Isaya 43 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema 43 mstari wa 26.
Isaya ngapi? Yes.
Unikumbushe na tuhojiane,
Unikumbushe na tufanye nini?
Na tuhojiane.
Mungu anasahau?
Hapana. Hapana.
Mungu anasahau?
Hapana.
Lakini anasemaje hapo?
Unikumbushe.
Unikumbushe.
Yes.
Alafu tufanye nini?
Tuhojiane.
Tuhojiane.
Yes.
Meaning anajaribu kusema come, Kiingereza anasema come let us reason together. Hilo neno nikumbushe tuhojiane, Kiingereza amesema come let us reason together.
Yes.
Maana yake tutafakari pamoja, to reason, to negotiate.
Ndio. Ndio.
Come and state your case.
Yes.
Njoo kwenye mahakama ya mbingu, state your case.
Ndio.
So I remember I was teaching my wife kwamba sometimes you don't have just to pray. No, state your case.
Yes.
State your case mbele za Mungu. That God, Mungu, this is my right.
Ndio.
This is my right.
Yes.
And this is my right. Look at me here. Nimefanyiwa hili, nimefanyiwa hili, nafanyiwa hili, naambiwa hivi, naambiwa hivi.
Ndio. Ndio.
All the things are spoken against me.
Ndio.
And this is my right before you.
Yes.
Kwenye hili mikono yangu ni meupe, kwenye hili mikono yangu ni meupe, kwenye hili kweli, kwenye hili naona nimekosea, kwenye hili mikono yangu ni meupe, kwenye hili nililokosea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nayo sisi wana wa Mungu
Ndio.
kuja kuhojiana naye, njoni tusemezane, asema Bwana.
Ndio. Yes.
Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa mahali ambapo tunaona tumechemsha, we quickly tunawahi kumwambia Baba, hapa nilikosea, please forgive me, na nitakaswe sasa kwa damu yako na kwa nguvu yako.
Yes. Yes.
But tofauti yangu mimi na mpagani ni hii.
Ndio.
Mimi nina damu ya kunitakasa ambayo kimungu inakubalika, imesimama kama haki mbele zangu.
Ndio. Yes.
Kimungu inakubalika katika ulimwengu wa roho, shetani mwenyewe anairecognize.
Ndio.
Damu ya Yesu imefanyika kama bail, mnahitaji dhamana, kwamba ilikuwa nifungwe, then wakasema you have to pay this bail.
Yes.
Kwa damu ya Yesu ikalipa.
Ndio.
Kwa unapokuja mbele za Mungu na kuja ku state my case, reason kwamba kiukweli this was my mistake.
Ndio. Yes. Ndio.
Now I have the blood of Jesus on my side.
Yes.
Huyu Yesu amekufa kwa ajili yangu.
Yes.
On this case I demand the blood.
Amen.
I accept the blood of Jesus.
Yes.
Na ikubali damu ya Yesu nitakase hapa, inirekebishe hapa.
Ndio. Ndio.
Alafu damu hii ya Yesu ini perfect. Kwa sababu Yesu akatuahidi akasema, nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Yes. Ndio. Yes.
So blood of Jesus itself has power to perfect us.
Yes.
After being perfected, ukishaona umekuwa perfected, be smart. Now you come this side. Kwa sababu damu ya Yesu inasimama kama wakili sasa.
Yes. Ndio.
Unarudi kwenye kizimba na kusema, now after being perfected, haki yangu kuonekana na kuonekana sina kosa na kuonekana nimehesabiwa haki.
Ndio. Yes. Ndio.
Now this is my right. This is my right. This is my right. Now be a judge, kuwa hakimu kati yangu mimi na huyu.
Yes. Ndio.
And then God is standing.
Ndio.
Ndio maana narudia kwa kusema haki ni kitu fulani very vital mbele za Mungu.
Yes.
Na ninasema Mungu hatupi tu kwa sababu tunatia huruma. Mungu anatupa kwa sababu tunaonekana we are right before him.
Yes.
That's why he sent Jesus. Alimtuma Yesu so that he can upgrade our righteousness.
Ndio.
Ili mahali ambapo tunapungua, damu ya Yesu inatusaidia.
Ndio.
And then tunawajibika kutokea pale sasa kusimama kwenye kile Yesu alichokisema.
Yes. Amen.
Mpeni Kaisari iliyo ya Kaisari. Usisahau maneno niwaambiayo mimi ni roho tena ni uzima.
Yes. Tena ni uzima. Yes.
So taking you further from where I ended yesterday, kukuchukua wewe tena kutokea pale nilipoishia jana, nikasema kwamba aliposema, rudia kusoma ule mstari wa Mathayo sura 22, niwachukue kutokea hapo pajana, alafu tuendelee mbele.
Yes. Ndio.
Thank you Jesus. Mathayo sura 22.
Yes.
Mathayo sura 22. Please read it for me.
Mathayo sura 22 kuanzia mstari wa 17.
Aha.
Basi utuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao.
So you see, akasema mpeni Kaisari
Yes.
iliyo yake Kaisari, alafu akasema mpeni Mungu kilicho chake Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Hawa watu mpaka wanaulizia kulipa kodi, aidha walikuwa ni raia wema, japokuwa anasema yeye Yesu anakasirika, anasema walimuuliza kinafiki.
Ndio. Yes.
Sawa?
Ndio.
Walikuwa kama wanamtega master.
Yes.
So obvious swali hili liliulizwa kwa watu ambao wanafanya biashara zao every day.
Yes.
Sawa? Kwa wanamuuliza, je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari?
Ndio.
Jana nimezungumza sana kuhusu swala la kodi.
Ndio.
Na nikasema kulipa kodi, nikawasomea paka kwenye kitabu cha Warumi pale 13 mstari wa 6 na wa 7, nikasoma nikaeleza kwa kina sana habari ya haki, I mean wajibu wetu wa kulipa kodi ambavyo inatupelekea sisi kuwa na haki kimungu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sawa?
Yes.
Sasa amesema hapo vitu viwili ambavyo nataka leo tuviangalie. Cha kwanza amesema mpeni Kaisari iliyo yake Kaisari au yaliyo yake Kaisari.
Yaliyo ya Kaisari. Yes.
Alafu akasema mpeni Mungu yaliyo ya Mungu.
Yaliyo ya Mungu. Ndio.
Kwa maana yake kwenye tunayo ya miliki, kwenye tunayo ya miliki yapo ya Kaisari na yapo ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni vile tu sisi watu wa Mungu wengi hatuna adabu.
Yes. Mm.
Hatuna tu adabu za kawaida.
Mm.
Yaani adabu zile za kuheshimu baba na mama, kaka, dada, adabu tu za kawaida za shikamoo, marahaba hatuna.
Mm.
Ni watovu wa nidhamu.
Mm.
Kwa sababu mtu anaona ni halali, ni haki
Ndio.
akipewa hati ya kiwanja iliyoandikwa pale juu
Ndio. Ndio.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hati ya kiwanja imeandikwa ni jina lako, inaonekana wewe ndio mmiliki halali wa hicho kiwanja, lakini kikatiba mmiliki wa ardhi ni nani?
Ndio. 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 Ni serikali.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kiongozi aliyepo kwenye madaraka hayo wakati huo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu haoni shida kukiri na kukubali kusaini hati ambayo, document ambayo inasema kwamba mmiliki wa hii ardhi ni wewe kwa sasa na unamiliki kwa miaka 99.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ashtuki. Ashtuki. Haimsumbui.
Mm. Yes.
Unamiliki kwa miaka labda 100.
Ndio.
Imeandikwa kwenye sheria za ardhi.
Ndio.
Mtu amiliki ardhi milele.
Ndio.
Kuna ukomo wa umiliki wa ardhi.
Yes.
I don't know if you know that. Sheria za ardhi zimeandikwa hivyo.
Mm.
Mmiliki halali wa ardhi ni serikali.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo anapokupa wewe ardhi, unaponunua ardhi kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa mtu yoyote anayekuuzia ardhi, mnaenda kwenye wizara ya ardhi, mnatafuta hati ili kuofficiate, kurasimisha ile ardhi iwe ya kwako kihalali.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Then mtu haoni shida kukubali kusaini kwamba hii ardhi ni ya kwangu, lakini ya kwangu ikiwa inamilikiwa na serikali.
Yes.
Kwa hiyo mimi nimewekwa nina hang.
Mm.
Maana yake mimi sio mmiliki wa moja kwa moja wa hii ardhi.
Ndio.
Sijui kwa nchi nyingine, lakini that's how it is in Tanzania.
Yes.
Right? That we don't own land 100%.
Yes. Yes.
Unajiona wewe ni mmiliki wa ardhi, umenunua kiwanja na hati unayo, lakini uliposign ile document
Mm. Ndio.
ina umiliki wa serikali pale.
Ndio.
Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au waziri wa ardhi aliyewekwa kwa mamlaka maalum anayo authority ya kumfutia mtu yoyote hati.
Ndio. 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 Yes.
Ukienda kwa watu wa Wizara ya Ardhi, moja ya sababu, kumbuka tunazungumza Christian in the business world, so we cannot talk about business, we cannot talk about economics without talking about assets, and one of the assets is land.
Yes. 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 Yes.
Sawa?
Ndio.
Moja ya asset au moja ya what do you call asset?
Asset.
Kwa Kiswahili asset mnahitaji mali au hazina.
Yes. Mm.
Sawa?
Ndio.
Moja ya asset ambayo mtu anayo ni ardhi.
Mm. Ndio.
Sasa tuzungumzie hii ardhi ambayo ni asset.
Yes.
Mtu anasema hii ardhi ni ya kwangu, ana sign document pale. Kwenye Wizara ya Ardhi ukienda, moja ya sababu inayomfanya mtu afutiwe hati ni kosa la kutokulipa kodi.
Yes.
And people are okay with that.
Yes.
People are very fine with that. It is there kwenye sheria ya ardhi kwamba mtu asipolipa kodi kwa miaka kadhaa, ile hati yake inakatwa, inafutwa, alafu inaingizwa kwenye mchakato, anapewa mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu mtu pamoja na kwamba ni mmiliki wa ardhi, lakini si mmiliki wa ardhi moja kwa moja. Sasa ninasema watu wengi wa Mungu hawana adabu kwa sababu hii.
Ndio.
Wanaona it is okay kwa serikali kudai kodi ya ardhi, lakini si sawa Mungu kudai kitu kutoka kwao.
Yes.
Serikali ambayo imenunua ardhi na anajiaminisha kwamba nimenunua ardhi, ardhi ni ya kwangu na inamdai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana hapo nasema mpeni Kaisari yaliyo yake, yaliyo yake Kaisari, alafu mpeni Mungu yaliyo Mungu.
Yes.
Maana yake nini? Kwenye vyote ulivyo navyo kuna vya Kaisari unavyovimiliki na vya Mungu unavyovimiliki.
Ndio. Yes.
For you to survive well, ili usifutiwe hati, there is a tax you have to pay.
Ndio.
Kuna kodi ya ardhi unatakiwa kulipa.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, ili pia mbingu ziwe upande wako kwenye biashara yako.
Ndio. Ndio.
Ndio maana walokole wanalogwa sana kwenye biashara zao, wanapigwa, wanasurvive kwa tabu sana kwenye masoko.
Yes.
Wapendwa, wanahangaika sana kwenye masoko. Kwa nini?
Ndio.
Mungu wao ambaye wanamuimba kila Jumapili hayuko upande wao kwenye lile eneo. God is very smart.
Yes.
Anaweza akawa na upande wako kwenye ndoa, lakini kwenye biashara yako hayuko na wewe.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukamuona Abraham amebarikiwa kwenye mifugo na mashamba, lakini hana uzao.
Kweli. Yes.
So hii statement ya kusema Mungu yuko upande wetu au Mungu yuko ndani yetu, we have to know there is a trick iko humo ndani, kwamba kuna akili kubwa inatakiwa kutumika kwa wapendwa, waingize akili zao kazini kwa kusema kwamba fine, Mungu katika haya nilionayo, katika haya nilionayo, Mungu si yote yangu.
Mm.
We have to agree, kwa sababu Mungu anachokitafuta kwetu, anatafuta partnership.
Yes.
Mungu hatafuti rulership kwetu. He doesn't want him to be a ruler. He wants us to be partners.
Yes.
Anataka tuwe partners kwenye biashara.
Ndio.
Mungu anataka awe mshirika wa mambo yetu. Kwa nini? Kwa sababu anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Ndio. Naona.
Kwa hiyo kihalali kabisa wanadamu walipewa nchi, walipewa ardhi, walipewa nchi waitawale.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini huku chini, usisahau Ufunuo 12 anachokisema, ole wa nchi nayo bahari, maana Ibilisi ametupwa kwao.
Ndio. Yes.
Okay.
Yes.
Anajua kabisa tunao upinzani, sawa, tunayo vita, tunayo majoka yanayotafuta kutuondoa kwenye bustani.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ukibisha muulize Adam na mke wake. Mungu aliwapa bustani ya Eden, akaja nyoka akawatoa.
Ndio.
Kwa hiyo kila siku watu wanatolewa kwenye Eden zao.
Yes.
Kila itwapo leo watu wanatolewa kwenye bustani zao za Eden.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye kila bustani ambayo Mungu amekupa kuna mti wa katikati ambao Mungu ameuweka ndani ya bustani, anataka ubaki kuwa wa kwake.
Yes.
Matunda ya mti ule yabaki bustanini, yasiondoke, ila ya kwangu.
Ndio.
Yaani kwenye hela zinazoingia kwenye garden yako, I don't know, kwenye hela zinazoingia kwenye garden yako, bustani hiyo sinazaa matunda mengi.
Ndio. Yes.
Matunda yote ya bustani unaweza kula. 10,000 10,000 zinazoingia kwenye biashara yako, kula. But kuna mti huko katikati, please, from this tree usile, maana siku ukila biashara yako inakufa, siku ukila idea yako inakufa, siku ukila uwezo wako wa kuleta ideas unakufa.
Yes. Ndio.
I'm speaking about spirituality of the business.
Ndio. Yes.
And billionaires around the world, mabilionea duniani kote, they understand that.
Ndio. Yes.
You see, the one you see here, I was very poor. Mimi nilikuwa kapuku tu.
Ndio.
But when I started studying the principle, unajua mimi si mwepesi wa kuanza kushout maombi kabla sija study nimechemsha wapi. I am very keen kufuatilia maisha yangu.
Mimi nimechemshia wapi?
Yes.
Sijui kwenu nyinyi wengine, but as for me, I knew kila mapato yangu ya kwanza, kila increment yangu ya kwanza, kila ongezeko langu la kwanza, kila kitu changu cha kwanza, as for me, I didn't say you, as for me, principally, kikanuni ya Mungu.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Solomon akasema kwenye kitabu cha Mithali, akasema mkumbuke Bwana kwa malimbuko yako.
Ndio.
Ujue aliyesema hivyo hakuwa maskini Lazaro.
Yes.
Aliyesema hivyo, he was a billionaire, he was a king, the rich king, ambaye Yesu anasema Solomon pamoja na fahari zote alizokuwa nazo.
Yes. Ndio.
Kwa nini Yesu asilinganishe maua ya kondeni na ya Ayubu? Akamlinganisha na Solomon because the man was born rich. Alizaliwa kwenye familia ya kifalme, akakuwa akiwa mfalme aliye tajiri na akafa akiwa tajiri.
Yes.
The man was never poor. He never knew poverty.
Ndio.
Then that man ambaye tunamuita Solomon aliyekuwa tajiri akasema mkumbuke Bwana kwa malimbuko yako. Remember God with your first fruit.
Yes.
Mkumbuke Bwana kwa malimbuko. Malimbuko ni nini? Malimbuko ni mapato yangu ya kwanza.
Ndio.
Malimbuko ni faida yangu ya kwanza.
Ndio.
Malimbuko ni pesa yangu ya kwanza, ni income yangu ya kwanza, ni pato langu la kwanza, ni ingizo langu la kwanza, iwe ni kwa mwezi, iwe ni la mwaka. Angalia wewe agano lako unavyoweka na Mungu. Iwe ni la kwanza kwenye biashara. Okay?
Ndio.
Laiti wazazi wangeamua kusema hivi, kila mtoto anayezaliwa kwenye nyumba yetu, firstborn wetu,
Ndio.
tutakomaa mbele za Mungu mpaka huyu kijana amtumikie Mungu.
Ndio. Ndio.
Sio lazima awe mchungaji, ila tutakomaa kwa namna yoyote, tutahakikisha huyu kijana tunamsogezea mazingira mpaka akae katika mfumo ambao Mungu anataka, yani atumike na Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema cha kwanza kikiwa safi, vingine vyote vimekuwa safi.
Ndio.
Cha kwanza kikiwa kimeo, vingine vyote ni vimeo.
Yes.
So anasema mkumbuke Bwana katika malimbuko yako. I'm talking about this rich dude Solomon. Alikuwa tajiri mwenye mali nyingi. Angalia katika maongezeko yake, huyu jamaa for the first time anateuliwa au ananyanyuliwa kuwa mfalme na baba yake.
Ndio. Ndio.
Alipopewa kiti kwa mara ya kwanza hakukaa chini.
Ndio.
Biblia inasema aliondoka akiwa mfalme kwa mara yake ya kwanza.
Ndio.
Yani the first day ameapishwa kuwa mfalme.
Ndio.
The first day, read your Bible.
Yes.
The first day Solomon ameapishwa kuwa mfalme. The first day, the man, I wish we could read that verse.
Yes.
The first day ameapishwa kuwa mfalme, the man stood up, akaenda kwenye madhabahu, akachinja ng'ombe si chini ya 1,000. The first day. Na ndipo sasa baada ya hapo alipochinja wale ng'ombe, Biblia inasema hivi, akaenda kulala.
Ndio.
Alipokwenda kulala, it's very funny. Alipokwenda kulala akaota ndoto usiku.
Yes.
Mungu anamtokea, anamwambia omba lolote utakalo.
Ndio.
You see, kuna watu ambao yani sio kwamba ameshafanya biashara amepata faida, sio kwamba amepata hela, no, ndo amekuwa mfalme kwa mara ya kwanza.
Yes.
Hajui hali ya nchi itakavyokuwa, hajui nitakuwa na njaa au sitakuwa na njaa, kwenye taifa langu kutakuwa na hali gani. He is not aware, hajui mbele kuna nini. Alipoingia tu kwa mara ya kwanza, kwa sababu yeye ndo mtawala wa mali zote zilizokuwepo pale, akachukua ng'ombe zaidi ya 1,000 akaenda madhabahuni akachinja.
Ndio.
Alipochinja ng'ombe wale 1,000, usiku wa manane, God is appearing to him. Mungu anamtokea, anamwambia Solomon, omba lolote. Please read it for me.
Yes. Ni Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ni mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza. Yes. Anza mstari wa kwanza. Yes.
Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake, Nyumba ya Bwana na ukuta kuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia?
Now you see, anaambiwa na Mungu, omba utakalo nikupe.
Yes. Ndio. Ndio.
Imagine hiyo opportunity apewe mfanyabiashara mmoja hapa mjini. Ask anything I give you.
Yes.
Omba utakalo nikupe. Sikiliza, tunakimbizana sisi.
Ndio.
E Baba unisikie, ona wateja wangu, mama fulani anataka kunilipa. E Mungu sema naye, sema naye nilipe. Hakuna. There is a principle we have to do.
Ndio. Yes.
Early stage.
Ndio.
Early stage za ufalme wake.
Ndio.
Mungu anamwambia omba lolote utakalo nikupe.
Ndio.
Sikiliza kijana alichokisema. He referred first to his father.
Yes.
Address.
Ndio.
Jana nilikwambia kwenye kitabu cha Mathayo 22 pale kuanzia mstari wa 17.
Ndio. Yes.
Yesu anauliza chapa hii au anwani hii na sura hii, sanamu hii ni ya nani?
Ndio.
Manake every man has address and every god has address.
Ndio. Ndio.
Kila Mungu ana anwani yake.
Yes.
Kwa hiyo Solomon consciously knowing, akiwa na utambuzi kabisa kwenye akili yake, akiwa anajua the God that appeared to me, huyu Mungu aliyenitokea sio Mungu wangu, sio wa kwangu.
Ndio. Ndio. Yes.
No, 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 Mungu wangu bado sina au simjui.
Ndio.
Huyu Mungu aliyenitokea huyu niliyemchinjia sadaka ni Mungu wa baba yangu.
Yes. Yes. Ndio.
Okay?
Yes.
Ni Mungu wa baba yangu. Ndiyo maana Waarabu, Wayahudi, mataifa yote ambayo yanafanya biashara duniani yaliyofanikiwa hawarithishi tu watoto biashara.
Ndio. Ndio.
Niliwahi kusema usimrithishe tu mtoto kampuni au biashara, mrithishe na Mungu. Ndio maana makampuni mengi au biashara nyingi ambazo leo wamepewa watoto zinakufa mikononi mwao.
Yes. Ndio.
Zinakufa kwa sababu yule baba aliyekuwa na ile biashara alikuwa anajengaga makanisa, alikuwa anasaidiaga wajane, alikuwa anasaidiaga yatima.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo hakutengeneza kama company policy. Kwenye kampuni lako unatakiwa utengeneze policy, unatakiwa utengeneze sera ya kampuni ambayo unasema pasenti kadhaa inaenda kwenye madhabahu, au pasenti kadhaa itaenda kusaidia yatima, au pasenti kadhaa itajenga shule za watoto wasiojiweza kwenye kampuni lako.
Ndio. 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 Ndio.
That should be your vision. Haya yanatakiwa yawe maono yako as a Christian business person.
Yes. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu tunatambua aliyelisimamisha kampuni hili, kuna mtu ana hisa zake humu asiyeonekana.
Yes.
Kuna mtu tumepatna naye, kuna mtu tumepatna naye kwenye hii kampuni ambaye haonekani kwa macho, ni roho ambaye Biblia inasema, Yesu anasema Mungu wetu sisi ni roho.
Ndio. Yes.
Wale waabuduo imewapasa waabudu katika roho na kweli. I pray wa Kristo mnisikie jioni hii ya leo.
Amen. Amen.
This God we are partnering with him in our business.
Yes.
Tumeweka ushirika na huyu Mungu kwenye kampuni letu, kwenye kampuni letu. Kwa hiyo sera ya kampuni letu katika shares za wadau ambao wanapokea dividend kwenye kampuni hili, kuna mtu mmoja asiyeonekana kwa macho.
Ndio. Yes.
We will be giving him share.
Yes.
Huyu jamaa anachukua either 15%.
Yes.
Hapa sizungumzi kuhusu tithe. Hapa sizungumzi kuhusu fungu la kumi.
Ndio.
Hapa nazungumza dividends in the company.
Yes.
Consciously knowing kwenye kampuni hili kuna mkono wa Mungu, kwenye duka hili kuna mkono wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sifanyi peke yangu hapa.
Ndio.
Hayo majini na mapepo mnaosikia watu wanafanya nayo kazi, wenzenu wanayalishaga vyakula, wanalisha vyakula, wanalisha vyakula.
Yes.
Kwenye maduka yao unaona kuna kichaa kila akienda kwenye ile hoteli anapewa chakula, anapewa kiti, anapewa meza, anakunywa chai bila uoga, bila wasiwasi. Kuna hoteli moja tulikuwa tunaendaga Lushoto. Ile hoteli ni nzuri sana. Watu wakubwa wa serikali, benki, wapi pale Lushoto wanakwendaga kula kwenye ile hoteli. Miaka ya 90 tulikuwa tunakwenda ya 94, 95, 96.
Yes.
Kipindi kile tunasoma primary.
Ndio.
Baba yetu sisi alituwekea bili kwenye hiyo hoteli.
Ndio.
Unasikia ninachokisema?
Yes.
Walikuwa wanakuja watu mashuhuri karibia maofisa. Mimi, my father was police officer mwenye cheo kikubwa tu by that time.
Yes.
Kwa hiyo maofisa wakubwa wa polisi, mabankers, manani wanaingia kwenye ile hoteli. But there was something strange. Nafundisha spirituality of the business.
Yes.
There was something strange nilikuwa naiona kwenye ile hoteli. Yule jamaa was a Muslim.
Ndio.
Alikuwa ni Muislamu yule jamaa.
Ndio.
Yule jamaa muda wa swala ukifika, you will never find the hotel open.
Yes.
He is closing, anaifunga. Anaenda kuswali. Na wafanyakazi wote wanaondoka.
Ndio.
Anarudi. Baadaye ndo anafungua. But kuna kitu kingine strange kilikuwa kinaendelea.
Mm.
Kulikuwa na kichaa mmoja.
Yes.
Kumbuka nimekwambia hoteli wanaingia maofisa wakubwa.
Ndio.
Ila kuna kichaa mmoja bila hata yule jamaa kuwa na wasiwasi. Ana kiti chake anawekewa, anapewa chai ya maziwa na mkate na nini, anakula. Kulikuwa na vichaa wengi ule mji, lakini kuna particular crazy man was getting in there.
Yes.
Kilichonifanya kinishtue mimi sio kwamba jamaa alikuwa anafanya kwa roho njema kwamba anawasaidia vichaa hawana chakula. No, he was serving this particular crazy man.
Yes.
Majini na mapepo na maruhani wenzenu wanaowasaidia kwenye biashara wanayalisha. Wewe Mungu anayekusaidia kwenye biashara yako unamlisha? Oh, Mungu hali. Yes, hali chakula. But unajua kwa nini wanayalisha? Wanayalisha kuonyesha tunatambua uwepo wako hapa.
Ndio.
Kinachotafutwa sio chakula. Mungu hahitaji hela yako, kaa nayo kama unabisha.
Ndio.
Hahitaji shilingi 10 yako, hata shilingi 10 Mungu hahitaji. Usitume wewe sadaka yako kwangu, usitume wewe sadaka yako kwenye kanisa lolote, alafu uone kama injili haitaendelea. In the matter of fact, kwa mfano tuko tumekaa hapa leo hii, there are people have never sent any money to us.
Yes.
Tunawahubiria hapa, hamjawahi kutuma hata shilingi 10 kwetu. Je, tumefanya tozo kwenu au kutokutuma kwako hela kumefanya sisi tusije live?
Hapana.
Kwa hiyo issue sio kwamba Mungu anahitaji hela au kwamba eti ili injili iende.
Ndio.
Mimi siku moja kuna mtu mmoja akasema, mimi naondoka lile kanisa. She was talking about this church.
Yes.
Mimi naondoka lile kanisa, wanakula hela zetu sio nini. Nikasema hivi, kwanza alikuja mgeni, alikuta kanisa lishaanza. Nikasema wakati hayupo yeye, kanisa lilikuwa linaendaje?
Ndio.
Haya, kaondoka. We are still on.
Yes.
Ndio kwanza tuko live na si ajabu anatuangalia hapa.
Yes. Kweli.
We are still on. Life still goes on.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu this shows you Mungu sio kama anahitaji hela yako, ila kumbe tunapotoa zile hela zetu we recognize, tunaonyesha kutambua uwepo wake.
Ndio. Ndio.
That's why giving is the sign of faith.
Ndio.
Utoaji ni ishara ya imani, kuonyesha kwamba by faith we see you, tunauona mkono wako kwa imani, tunauona mkono wako ukitutendea manuva kwenye biashara zetu.
Yes. Mm.
Tunaona madudedude yanafanyika, yani kuna mtoka tunapata, kuna wateja tunapata, biashara za wenzetu tunakufa, lakini sisi tunaona tunachomoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kesi ilikuwa tuingie, tunaona tumechomoka, tunaona tunachomoka, unatuchomoa kwa namna ya ajabu.
Ndio. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo unapomlisha Mungu, unapompa Mungu chakula, sio kwamba eti Mungu ana njaa.
Ndio. Ndio.
Amesema, alimwambia Musa, wewe unafikiri mtu anitafutia nini mpaka nile?
Mm.
Akamwambia Daudi, mimi ni mwanadamu hata nikae kwenye nyumba zinazojengwa na udongo.
Yes.
I am far better.
Mm.
Lakini kumbe tunayoyafanya haya ni utambuzi wa kwamba kwenye haya tulionayo tunatambua mchango wako.
Ndio. Ndio.
Ndio hicho nilichokisema kwamba watu hawana adabu kwa sababu wanakubaliana na serikali kwamba hii ardhi ni ya kwangu ndio na sign, lakini pia ni ya kwako serikali, unaweza kunifutia saa yoyote.
Mm. Yes. Mm.
Kama unakubali kwamba ardhi unayoimiliki serikali pia ina sehemu yake, kwamba inaweza kukufutia saa yoyote ukikiuka masharti, ukubali pia kwamba hiyo biashara ulionayo ni ya Mungu amekupa.
Ndio. Ndio.
Hayo mawazo ulionayo sio ya kwako, ni Mungu amekupa. Kwa hiyo ukubali pia ukikosea masharti akufutie.
uwepo wako wa biashara. Hii ndio sababu kwa nini wapendwa wengi wanapigwa na watu wa mataifa wanazidi kuchomoka.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wanalisha roho zao.
Yes.
Kwa sababu mawazo yetu, akili zetu zinatoka kutoka kwenye kinu, au niseme kutoka kwenye chemchemi ya roho.
Ndio. Ndio.
Kumbuka Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima wa biashara yako, chemchemi za uzima wa ndoa yako, chemchemi za uzima wa kazi yako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Listen to me, listen to me. Probably hujawahi kusikia maneno kama haya yakizungumzwa kwako. Fact kwamba hayajawahi kuzungumzwa kwako haimaanishi hayakuwepogi. Mungu tu alikuwa anasubiria tarehe kama ya leo mtu wa aina hii azaliwe. Yeremia wako wa sasa, Isaya wako wa sasa, nabii wako wa sasa azungumze na wewe katika maneno haya, ili akili yako ifunguke uweze kuona Mungu anakusaidia kutokea wapi.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Mungu ni Mungu wa haki. Fanya wajibu wako uone mkono wake.
Amen.
So I was wondering, yule jamaa alikuwa ni kama amefunga agano la kudumu na yule kichaa na biashara.
Ndio.
Jamaa hao ni shida, wanaweza wakaja maofisa wa polisi, mabenka, manani, watu waheshimiwa, mpaka DC.
Yes.
Mpaka DC. By that time alikuwa DC ni nani? Mr. I remember that DC alikuwa ni mzee Ngatuni, somebody Ngatuni. He was DC by that time.
Yes.
He could enter in that hotel na yule kichaa yuko pale anakunywa chai.
Ndio.
And nobody was aware. Ile akili yangu ndo saizi nawaza katika utu uzima wangu, ndo nikaanza kukumbuka, nikasema oh, kumbe all that time yale yaliyokuwa yanafanyika, Mungu kuna kitu alikuwa anafanya, alikuwa ananifundisha jambo.
Ndio.
Yule chizi mnayemuona anakula kwenye ile biashara,
Yes.
sio kwamba anaonewa huruma, kwa sababu kuna sehemu wale wa jamaa watu wana shida zaidi kuliko huyu anayempa.
Ndio.
Watu wanatengeneza spirituality of the business, ukiroho wa biashara zao.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ulipaji kodi ni tendo la kiroho, yaani hivi vinavyoonekana kwa namna ya mwili hapa. Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, hatufanyi biashara kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Haya ya nje ni matokeo tu. Ni matokeo. Ukiona umefeli tenda ni matokeo tu. Ukiona umefeli biashara ni matokeo tu.
Yes.
Lakini vitu vingine vyote vishafanyikia rohoni.
Ndio.
Biblia inasema hivi, silaha za vita zetu sisi si za mwili. Kwa hiyo silaha za vita vyetu si kwenye kuongeza mtaji.
Ndio.
Silaha za vita vyetu si kwenye kuongeza kufukuza wanaofanya kazi. Silaha za vita vyetu sisi anasema si za mwili. Anasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Yes. Ndio.
Lile neno hata kuangusha ngome mbele yake lina nukta na koma, yani semicolon, alafu lina mabano. Kwa lugha nyingine anajaribu kuambia hivi, ngome ni hii ifuatayo.
Ndio.
Anasema tukiangusha mawazo.
Yes.
Kwa hiyo ngome inayosema hata tukiangusha ngome, anazungumza kuna aina ya mawazo ya kuangusha.
Ndio.
Tukiangusha mawazo, tukiangusha kila kinachojiinua, kijiinuacho juu ya elimu ya Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vinajiinuaga tu juu ya elimu ya Kristo maishani mwetu.
Yes. Ndio.
Kwa wakati sisi tunapambana kuhangaika na mabenki watukopeshe, kuhangaika na kusema serikali na biashara ni mbaya, tunahangaika huku na huku, but we should also know kwamba kuna vitu vina attack biashara zetu ambavyo havihusiani kabisa na serikali, ambavyo havihusiani kabisa na mtaji, ambavyo havihusiani kabisa na mikopo.
Ndio. Yes.
There are attacks ziko mjini kwa sababu wateja tunaowatafuta.
Yes.
Kiatu hiki, aliyeniuzia kiatu,
Ndio.
aliyeniuzia hiki kiatu huyu huyu, kuna mwingine alikuwa anauza kiatu kingine, kuna mwingine anauza kiatu kwenye huo mtaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mteja wao ni huyu huyu mmoja, Pastor Tony.
Ndio.
So they all have to do whatever they can to get that one customer.
Yes.
To get that one customer, kumpata huyo mteja mmoja. Wote tunatakiwa tutafute mbinu zetu sisi za kumpata huyo mteja mmoja.
Ndio.
So we have to know.
Yes.
We have to know kwenye yale tulionayo kuna vya Mungu.
Ndio.
Kuna vya Mungu. Ndio maana anasema mpeni Kaisari iliyo yake Kaisari, na mpeni Mungu iliyo yake Mungu.
Yes.
So it is up to us kujievaluate na kusema cha Mungu kwenye haya ni kipi?
Ndio. Ndio.
Cha Mungu kwenye hii mali yangu ni ipi?
Ndio.
Cha Mungu kwenye safari hii ni kipi?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo smart people, they are partnering with God.
Yes.
Wanapartner na Mungu kwenye agenda.
za maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanapatna na Mungu, wanafunga naye agano. Kufunga agano kwa kifupi, kama wanaingia naye contract.
Yes.
Wanaingia naye contract, wanaweka naye agano kwamba sign hapa kwenye hili kampuni Mungu utakuwa unachukua 15% au 20% of the dividends is belonging to you.
Yes.
Mali yako, ni faida yako, ni cha kwako.
Ndio.
Out of time.
Yes.
Hiyo ni nje ya fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi ni pale
Kama tax.
unazungumzia wajibu wako kama Mkristo, kama mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Hapa sasa Mungu si kama Mungu. Hapa Mungu ni kama mfanyakazi mwenzako, kama mmiliki mwenzako wa kampuni,
Yes. Ndio. Yes.
kama mnamiliki naye kwamba ana share zake kwenye hili kampuni, kwenye hii biashara Mungu ana share zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kwamba let's say kuna 10%, sawa?
Yes.
10% ambayo ni fungu la kumi.
Ndio.
Fungu la kumi maana yake asilimia 10 ya mapato yangu au sehemu ya 10 ya mapato yangu, lakini kuna sehemu nyingine ambayo ni ya Mungu.
Ndio.
Na watu wa namna hii sio wale wanaobeba sadaka za shilingi elfu kumi kumi za kutoa kwenye madhabahu. No, hapa nakufundisha kitu kubwa ya kwenda beyond.
Yes.
Mtu huyu unaweza usimuone anasimama madhabahuni kwenda kutoa sadaka mbele.
Ndio.
Unaweza usimuone anasimama kwenda vile vingine anafanya tu kwa sababu ya watoto wake. Anawafundisha tu watoto wake kwenda mbele kutoa sadaka. Nataka kuniambia mtu ambaye anapata faida let's say au anapata mshahara wa milioni 2 au mshahara wa milioni 3, anakuja kanisani anatoa sadaka shilingi 5,000 au 10,000. It's an insult to God.
Yes.
Ni insult kwa Mungu wako. Ni bora hata usingetoka baki nayo nyumbani. It's an insult. Ni bora ukajiwekea utaratibu kabisa. Mimi nitakuwa natoa sadaka kanisani kwangu, nitakuwa natoa sadaka mara hii kwa mwezi. But I give something ambayo najua nikitoa I am changing the cause of finance in the church.
Yes.
Nabadilisha mfumo mzima wa mapato kanisani.
Ndio.
That's the mentality. That's the mentality ambapo Waarabu wametupigia gap.
Yes. Kweli.
Huwezi kukuta kituo cha mafuta kisicho na msikiti. Huwezi. Kwamba kwenye ile ardhi yote ambayo najenga sheri kuna kijipande ni cha Mungu. Nashindana naye huyo.
Hapana. Ngumu.
Mtafutie Wakristo wangapi wanamiliki vituo vya mafuta. Hata wakijenga kumbi za makanisa kwenye vituo vyao vya mafuta wataka kanisa lilipe. Lakini ni sunna kwa Mwarabu kujenga msikiti kwenye sheri yake.
Ndio.
Regardless ya issue ya hivi unajua serikali inafahamu kabisa kwamba eneo la sheri ni eneo hatarishi.
Yes.
Petroli zinaweza likalipuka pale.
Ndio.
Lakini hamna aliyehoji misikiti kwa nini inajengwa kwenye masheri. Hakuna aliyewahi kuhoji. Hamna aliyewahi kuhoji.
Kweli.
Kwa sababu kama watu wanaenda kuabudu pale, vipi petroli ikilipuka? Si watu wanaweza wakateketea wote.
Ndio.
Lakini ni ibada. Kwa mwenzako ni sunna. Ameshaweka share ya Mungu, kashaingia naye agano. Kwenye hili eneo lote la sheri, sifanyi kazi peke yangu. Kibla inafanya kazi. Inapopigwa azana pale, unapopewa ibada yako, anataka kuona sheri inaendelea.
Ndio.
Ni mara chache sana ukakuta sheri zimefungwa.
Kweli.
Na ukikuta sheri iliyofungwa, tafuta jina lake. Huwezi kukuta al something.
Ukikuta imefungwa inafanyiwa marekebisho.
Kuta imefungwa, jua inafanywa marekebisho. So something that we should wake up and realize.
Ndio.
Ukienda airport ya Doha kwa mfano, au ukienda Fly Emirates, kuna eneo kabisa kwenye airport la msikiti.
Yes. Ndio.
Do they have church? Kuna eneo la kanisa?
Hapana.
There is no place for worship.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu investors of that area, they were careful enough to put a place for their God. Investors wa hilo eneo, wawekezaji wa hilo eneo walikuwa makini kwenye ramani ya uwanja wa ndege, wakawa makini kuweka na eneo la swala.
Ndio. Mm. Yes.
Tunapoyafanya haya yote, je, tunafanya kwa sababu Mungu ana shida?
Hapana.
Tunafanya kwa sababu tunaonyesha utambuzi wa uwepo wake.
Ndio. Yes.
Tunamtambua kwamba kwenye hii biashara hatuko peke yetu.
Ndio.
We are with him.
Ndio.
Tuguse utuone. We are not alone.
Mm.
He is here. Kwenye hili duka ana share zake, sichukui faida yote.
Ndio.
Kwenye faida yangu ana sehemu yake.
Yes.
Ana sehemu yake.
Mm.
Yesu akasema mpeni Kaisari iliyo yake Kaisari. Kwa nini? Kwa sababu Kaisari ardhi yote ni ya kwake.
Yes.
Anakupa hati ya nyumba, anakupa hati ya kiwanja, lakini wakati huo huo anakuambia hivi, kiwanja ndio kilipie kodi.
Ndio.
Si ulisema ni cha kwako? Unalipa kodi ya nini?
Mm.
Kama kiwanja ulichomiliki, hati yako ya kiwanja, haulipii kodi wewe? Si ni ya kwako?
Yes.
Sasa jiulize, kwenye mali zote nilizonazo ni za kwangu? Utagundua kwenye robo tatu ya vitu tulivyo navyo, ideas tulizo nazo, hatujazipata kwa sababu tumesoma kwa nguvu zetu.
Kweli.
Idea tulizo nazo, location tulizopata za biashara, mchongo wa kibiashara tuliopata, huyu ni Mungu.
Kweli. Yes.
Kwa nini kwenye hiyo idea usiseme hivi, kwa kuwa umenipa idea nagawana na wewe, wewe ndio umenipa hili wazo, nagawana na wewe.
Ndio.
You see, wakati mwingine hata mtu anayekuamsha hivi, unatakiwa ujifunze kwamba mimi huyu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametumika kuninyanyua, nagawana naye kwenye hili.
Yes.
No, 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 no.
Ndio.
I'm not saying this because I want to buy, I want to take something from you.
Mm.
No, no, no. Kama ni kutake something from you, kibiblia ninayo haki. Paulo anasema hivi, tunawapowapa nyinyi vya rohoni, ni haki yenu sisi kutupa vya mwilini.
Mm.
Because I'm busy searching for you vya rohoni, then wewe you have to be busy working out there kunipa mimi vya mwilini.
Yes.
But what I'm saying here, you need to be conscious with the people. Kumbuka nimezungumza wajibu na haki.
Mm.
Wajibu wako kama una idea, una wazo, kama una wazo, umepata wazo la biashara na linaleta chakula mezani mwako, kumbuka hilo wazo sio la kwako.
Yes.
Kuna mtu ameliweka ndani ya moyo wako, anaitwa Mungu. Huyo Mungu sasa tafuta anwani yake, kwa sababu Kaisari anwani yake unaijua, TRA unajua walipo.
Ndio.
Sasa TRA ya Mungu iko wapi? Tafuta Mungu nampataga wapi?
Ndio.
Kwani wewe ukitafutaga siku ukiwa unasema hivi nataka kumsikia Mungu aseme nami, unaendaga kwa nani? Unaendaga wapi? Sehemu ile unayoendaga kumsikia Mungu, hapo ndio TRA ya Mungu ilipo. Yule mtu ambaye anatumiwa na Mungu wewe kumsikia kwamba kwa kweli nikimsikia huyu ndugu namsikia Mungu, kwa kweli nikimsikia Pastor Tony namsikia Mungu, kwa kweli nikimsikia Mwalimu Mwakasege namsikia Mungu, kwa kweli nikimsikia mtumishi huyu namsikia Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Hao watu hao ni location, ni anwani ya Mungu anakopatikana. Kwa sababu ukiwa na shida, mbona urushi mguu wako unaouma mbinguni?
Yes.
Kwa nini usiurushe mguu wako mbinguni? Baba, mguu wangu unauma, chukua huo baba, Mbona urushi mguu wako mbinguni? Unawatafuta watu wenye Mungu, wanaweka mkono kwenye mguu wako na mguu wako unapona.
Yes. Kweli.
Au unapotingwa umekuwa kwenye confusion, unatafuta mtu ambaye atakuelekeza kitu cha kufanya. Unasema kuna mahali nikiendaga au kuna mtu nikimsikilizaga natoka na majibu yangu. That person, huyo ni Mungu anasema na wewe.
Yes.
Fact ya kwamba amevaa tu kasuti kakaki haimaanishi kwamba Mungu hayumo humo ndani.
Mm. Kweli.
So location ambayo you always hapo wakati wote mkuta Mungu, kila ukimpata Mungu akitaka kusema na wewe, au ukitamani kweli, ukiwa na kiu kwamba na kiu ya kumsikia Mungu na kusikia maarifa ya Mungu sahihi, na nikimsikiliza huyu ndio napata maarifa ya Mungu sahihi.
Mm.
Please make sure in your life, kwenye mapato Mungu aliyokupa, peleka sehemu ya mapato yako hapo mahali.
Yes. Yes.
Hivi nimezungumza kuhusu sadaka
Hapana.
hapa, nazungumza Christians in the business world.
Yes.
And let me tell you, it's not a must, okay? Sio kwamba na kushawishi au na kudanganya, kwa sababu kuna kapuku wengine wanawaza kwamba Itakuwa anatafuta namna ya kutuibia. No, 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 stay with it. Kwa sababu ukweli ni kwamba you can look, nimekupa evidence za watu ambao na wenyewe wanafanya biashara na wanategemea miungu mingine.
Yes. Ndio.
Hawamwabudu Mungu wako naye mwabudu wewe.
Ndio.
Lakini unaona wamemwekea Mungu wao sehemu ya ibada.
Mm. Mm. Very true.
Kwenye mapato yako, kwenye mali yako ulionayo, Mungu sehemu yake ya ibada ni ipi?
Ndio.
Nipe ule mstari unaosema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Sikiliza Solomon anachokisema hapa. Solomon huyu ambaye alikuwa ni mtu tajiri sana. Alikuwa ni mtu tajiri sana. Anasema honor God with thy first fruit.
Mm.
Mheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Hajasema mpe Bwana malimbuko yako.
Yes.
Amesema mheshimu.
Ndio.
Read it for me kama umeiona. First fruit. So when we give, we give as an, tunapotoa, hapa sizungumzii sadaka, remember. Nasema tunapotoa, tunatoa kama ishara ya kumheshimu Mungu wetu.
Yes.
Read it for me.
Ni Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema mheshimu Bwana kwa mali yako, mheshimu Bwana.
Amesema fanya nini? Fanya nini?
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Do you have English version there? Mithali ngapi?
Yes. Mithali sura ya 3,
Okay, wewe soma ya Kiswahili alafu mimi nitasoma ya Kiingereza nikuonyeshe tafsiri yake.
Proverbs 3.
Anza.
Sura ya 3 mstari wa 9.
Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Ndio.
Come on.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Unasikia mheshimu kwa nini?
Kwa mali yako.
Kwa mali yako, ni ya kwako, lakini mheshimu.
Ndio. Ndio.
Ardhi ni ya kwako, lakini unalipia kodi.
Ndio. Ndio.
Si ni ya kwako?
Yes.
Si umeinunua wewe?
Ndio.
Kwani serikali ilikusaidia kununua?
Hapana.
Mbona unalipia kodi?
Mm.
Bila kulalamika.
Mm.
Bila kulalamika. Kinachowafanyaga watu walalamike kwenye matoleo ni kwa sababu tu ya kukosa nidhamu ya kumheshimu Mungu. Ndio maana nasema mheshimu.
Ndio.
Na wanaiheshimu serikali kwa sababu wanaogopa, wanajua serikali itawatumia askari, serikali itawatumia law enforcers.
Mm. Mm.
Bila kujua kwamba mbinguni pia kuna law enforcers. Utatumiwa mapepo wewe, utatumiwa malaika wewe wa kuvuruga biashara yako.
Kweli.
Unashangaa vitu haviendi, kumbe pepo zimeblock. Na wana legal authority kabisa. Wana mamlaka ya kisheria ya kuzuia wewe usipate mteja hata mmoja.
Ndio.
Ardhi ni ya kwako na wewe mwenyewe bila kulazimishwa. Unapanga foleni kwenye ofisi za ardhi, manispaa pale au kwenye jiji, unalipia ardhi yako, kodi ya ardhi.
Mm.
Usilipe uone kitakachotokea. Sasa watu wanaogopa wanadamu kwa staili hiyo, lakini hawawezi kumwogopa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawamheshimu. Ndio maana hapo Solomon hajasema msaidie Mungu kwa mali yako.
Mm.
Unapotoa kanisani umsaidie Mungu, ndugu. Hajasema msaidie Mungu kwa mali yako. Anasema muheshimu. Muheshimu maana yake honor. Honor maana yake recognize.
Yes.
Learn to recognize God.
Ndio.
Mtambue Mungu kwenye mali yako. Heshima maana yake ni kumtambua mtu kwa nafasi yake. Alisema mhubiri mmoja anaitwa Mike Murdock, the man of God that I honor a lot.
Mm. Yes.
Anasema hivi, you are as rich as the people you are willing to honor, and you are as the poor as people you are willing to dishonor.
Mm.
Dr. Mike Murdock anasema wewe ni tajiri kulingana na watu ulioamua kuwaheshimu, na wewe ni maskini kulingana na watu ulioamua kutokuwaheshimu.
Ndio.
Kwa ukijiona mapato yako yanashuka au mapato yako yanapanda, always check the people that you choose to honor and the people you choose to dishonor.
Yes.
Your wealth or your riches is determined by the people that you are willing to honor.
Yes.
Utajiri wako na mali yako na fedha yako inategemeana na wale watu uliochagua kuwaheshimu.
There are people ambao umekosea kuwaheshimu, umewadishonor leo, uko kwenye hali ya umaskini hapo ulipo.
Ndio.
Lakini there are people umechagua kuwaheshimu kwenye maisha yako. You are as rich as the people that you are willing to honor. Kwa hiyo ukiona kuna utajiri wako unaishia level fulani, manake check the company you keep.
Ndio. Yes.
Angalia aina ya watu ambao you are willing to honor.
Yes.
The people that you are willing to honor, the people ambao uko tayari kuwaheshimu.
Ndio.
Kwa sababu kuna wengine mnawaheshimu spenders. You love working with spenders.
Yes.
Unawapa muda spenders. Unawapa muda watu wanaopenda kutanua, wanaopenda kujichana.
Ndio. Yes.
Hao ndio watu unawaheshimu maishani mwako. Look at your finances. So trend ya pesa yako inaweza ikaniambia wewe umechagua kumheshimu nani.
Ndio.
The people that you are willing to honor. Na kesho nitaanza kuzungumza, kesho ni Jumatano, right?
Yes.
Nitaanza kuzungumza kuhusu relationships zetu na watu, na wake zetu au waume zetu na biashara zetu.
Ndio. Ndio.
How in the world my business can be affected by my wife, au my business can be affected by my husband, au aina ya mtu niliye naye kwenye maisha yangu anaweza vipi kuathiri kipato changu.
Ndio. Ndio.
Sio swala tu la kuspend. No, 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 no. There is a spirituality of it.
Yes.
Narudia, you are as rich as the people you are willing to honor, and you are as poor as the people you are willing to dishonor. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mheshimu Bwana kwa malimbuko yako.
Yes.
You see, ni mithali hii ndio inayosema hivi, mtu asimfuate kahaba na nini.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye masuala ya malaya na kahaba watu wanakubaliana na Mungu kwamba mtu asiingie miguu yake kwa kahaba na malaya, lakini kwenye hii watu wana debate. Read it.
Ni Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Come on.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko.
Ya mazao yako yote.
Kwa hiyo kwanza unatambua, mtambue Mungu kwenye mali yako, mtambue Mungu. Honor God.
Yes.
Kwenye possession zako, honor God.
Ndio.
Alafu na kwenye maongeo au malimbuko ya mazao yako, maana yake matunda ya kazi yako.
Yote.
Kwa mfano ukipata ongezeko fulani la mshahara, honor God.
Ndio. Yes.
Kumbuka lile ongezeko lililoongezeka, lile limbuko ni yani kiwango fulani ambacho unaingia kila unapoingia mwanzo mpya wa maisha yako, kila unapoingia mwanzo mpya wa mapato yako, ile mapato yako ya kwanza mapya, yale mapya, mwambie Mungu, wewe ndio umeniingiza hapa, wewe ndio umenipa hii, chukua ya kwako.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Napeleka wapi? Je, mtumishi, napeleka wapi? Angalia Mungu anasemaga na wewe wapi. Kama anasemaga na wewe kupitia watoto yatima, kama watoto yatima ndio wanatumiwa na Mungu kuongea na wewe, mpelekee.
Yes.
Anwani. Yesu aliulizia anwani, akasema anwani hii na sanamu hii ni ya nani?
Ndio.
Kiingereza anasema this address and this image, ni nani aliyeko kwenye fedha hii? Kwa hiyo unapoangalia malimbuko yako unajiuliza ni nani ameweka ili ongezeko kwenye mali yangu? Kama ameweka Geoffrey Mwambwambwa, mpelekee.
Ndio.
Kama ameweka Alfayo Tundonde, mpelekee. Sawa, wapelekee. But if it is God, find the place where God speaks to you.
Yes.
Tafuta mahali ambapo Mungu anaongeaga na wewe. Take that money without even worry, mpelekee, kwa sababu hiyo ina ahadi. Sikiliza mstari wa 10, unganisha wa 9 na wa 10.
Ndio.
Let's go.
Neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na ghala.
Aha. Nini itajazwa? Ghala. Ghala ni sehemu ambayo tunahifadhia nini?
Chakula.
Mazao. Sawa?
Yes.
Tunahifadhia mazao.
Ndio.
Ghala.
Ndio.
Tunahifadhia mazao kwenye ghala.
Ndio.
Anasema ndipo ghala zako zitajazwa. Sasa sisi sio wote wakulima. Kwa hiyo kama tunahifadhi mazao, mkulima anavuna mazao. Rafiki yangu Masanja na mashamba ya mpunga.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akivuna anapeleka kwenye nini?
Ndio. Kwenye yes.
Ghala yake. Lakini mimi sifanyi mpunga, mimi na biashara zangu nyingine, silimi mimi, lakini nafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kitakachoongezeka sio ghala ya chakula, mimi ni akaunti ya benki, kwa sababu kule ndiko nahifadhi hela yangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ghala la mtu ambaye anafanya biashara ni benki na stock yake, haji kuishiwa bidhaa huyo.
Ndio. Yes.
Kwa Kwa sababu kuishiwa bidhaa ni dalili ya kusema hivi mtaji umekula au mtaji umeyumba.
Yes. Ndio.
Stock.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu anatoa ahadi hapa kwamba anayeniheshimu mimi kwa malimbuko yake, anayeniheshimu mimi kwa mali yake. Kumbuka kuna vitu viwili hapa, kumheshimu Bwana kwa mali na limbuko. Ninaposema mali ndio nakuja kwenye nini sasa? Partnership, kwenye share, kwenye dividends. Kwa sababu kila aliye na share kwenye kampuni, kwa mfano watu walio na share kwenye kwa mfano hawa watu wa stocks wanaofanya stock marketing, mtu aliye na share kwenye kampuni la CRDB au kwenye kampuni la NMB au kwenye kampuni la breweries, let's say, watu wenye share huko, maana yake na wenyewe ni wamiliki wa zile mali za kwenye hilo.
Ndio. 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 Yes. Mm.
Kwa hiyo siku lile kampuni linauzwa na mali zake, wale watu watanunua, watapewa malipo ya kiwanja kilichouzwa, malipo ya mashine iliyouzwa.
Ndio. Ndio.
Kwa anaposema mheshimu Bwana kwa mali yako, maana yake make God one of your partners, one of the owner wa hizo mali.
Mm.
Anytime you have to give him dividends, unapogawa share za watu.
Mm.
Na ndio hapa sasa tunasema hii ni lugha kubwa kwa watu ambao wanafanya biashara za vioski, for instance. You have to raise your mind, your intelligence, ufikie level ya kampuni.
Mm. Ndio.
Okay?
Ndio.
Ugawanye mapato yako kwamba kwenye hizi mali ninazouza. Kwa mfano mimi ni, let's say ni mshonaji.
Ndio.
Unasema kwamba hii mashine similiki peke yangu.
Ndio.
Hii mashine Mungu pia anamiliki.
Ndio.
Unajua tafsiri yake?
Mm.
Je, mashine ya Mungu itaacha kuzalisha?
Lazima izalishe.
Simple mathematics.
Mm.
Unahitaji kufunga na kuomba hapa?
Hapana.
Hapo amesema mheshimu Bwana kwa mali yako,
Na kwa malimbuko ya mazao yako.
alafu funga na kuomba.
Hapana.
Tikisa mbingu, shusha moto kama Elia, tikisa vya kutikisa, tikisa miguu, nena kwa lugha.
Hapana. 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 Hapana.
Amesemaje mstari unaofuata?
Mstari wa 10, ndivyo ghala zako zitakapojaa.
Ndipo maana yake hii ni principle. When you do this, this one happens.
Yes. Ndio.
Ukifanya hii, hiki hapa kinatokea.
Ndio.
Aha. Ndipo
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
ghala zako zitajazwa kwa wingi, mashinikizo yako. Hapa alikuwa anazungumza na mtu ambaye anafanya biashara ya zabibu na wine.
Mm. Ndio. Ndio.
Sawa, anasema mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Mpya.
Ndio maana unaona matajiri hawaombi sana, wenyewe wanafanya kanuni.
Kweli. Mm.
We omba we, kanuni unazipishana nazo hivi.
Kweli.
Ukiletewa tu kanuni unasema unabii wa uongo. Now the question is, wewe uliye wa kweli, why don't we see glory of God in your life? Wewe unajiona wa kweli, mbona tuone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Sababu utukufu wa Mungu anatembea kwenye dhahabu yule, ujue. Tembea kwenye vumbi Mungu.
Kweli.
Where is the glory of God in your life? Right?
Ndio.
So kwenye mali ambazo tunazo kuna cha Mungu. Kwa mfano Eden. Mungu alipomweka Adam bustani ya Eden, akamwambia ukatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Yes. Ndio. Mm.
Akamwambia tena matunda ya miti yote unaweza kula kasoro mti huu.
Yes.
Kwa manake kuna mti nimeuweka kwenye bustani, nataka wewe umwagilie, nataka upalilie, nataka uprune, but that tree belongs to me.
Mm. Ndio. Mm. Yes. Mm. Yes.
Nataka uichukue hiyo hela uuze biashara, lakini kuna nguo unazoziuza ni za kwangu mimi.
Mm.
Mungu anasema usile hilo tunda, kwa sababu siku ukila umekufa. Wewe unafanya biashara, mfano unauza vitu gani?
Mimi nauza asali mbichi na viungo mbalimbali.
Wale mnaotafuta na viungo gani? Huyu anauza asali mbichi. His honey is fresh. I'm using that.
Yes.
Nakusaidia kufanya marketing, utanilipa.
Amina.
All right,
Lakini pia kuna viungo vya chai.
Let's talk about asali mbichi.
Yes.
Kwa kwenye umezi package kwa level gani asali zako?
Kuna lita 20, 5.
Na okay, nafahamu nasafirisha paka nje, si ndio?
Ndio, ndio.
Kuna lita ngapi?
Lita 20, lita 5, lita 1 na vikopo vya kilo moja moja.
Lita 20, lita 5, lita 1, vikopo vya kilo moja moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye lita 20 Mungu anakuambia hivi, kuna malita 20 20 yale, kuna moja la kwangu, nataka uuze, uliuze, unipokelee hela yake na unipe.
Ndio. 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 Ndio.
Usile, kwa sababu siku ukila umekufa.
Ndio.
Kwenye lile kilo moja moja nataka unipokelee, uniuzie. Ndicho kilichomkuta Adamu na mkewe. Mti sitauondoa bustanini, nitauweka.
Ndio. Ndio.
Nitauweka. Kuna mti wa matunda ya uzima, tena matunda ya uzima waliambiwa wale, ila kuna mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya, huu nauweka, mtaumwagilia, mtauprune, mtaupalilia, kwa sababu Biblia inasema alimweka ili alime bustani, ila hamtakula matunda yake.
Ndio. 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 Ndio.
Mziki ulikuwa hapo. Kwa hiyo hiyo tabia watu wengi wanadhania kwamba pale Adam alikula tunda, alifanya mapenzi. Hamna. Hamna. God tested them in the giving. Kwamba nimewapa, imagine, angalia wanadamu walivyo. Nimewapa matunda yote ya mti mnaweza kula. This one, give me only this one tree. Niachieni tu mti mmoja. Kwa hiyo unaposikia watu wanabisha habari za kutoa, sio zimeanzia kwetu, zilianzia hata kipindi cha Adam na mke wake. Nimemaliza kwa siku ya leo, malizia.
Maombi sio mbadala wa maarifa, na haya ndiyo maarifa ambayo tunapokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola. Leo amemaliza siku ya pili ya kongamano letu ambayo linasema Christian in the Business World Season 2. Kesho tena ataendelea. Basi wakati huu ni wakati wetu wa kutoa sadaka kwa kile ambacho tumekisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ni muhimu tukatoa sadaka. Kutoa sadaka ni swala la muhimu sana kwa sisi ambao tunafuatilia maneno haya ambayo Mungu ameweka kwenye kinywa cha mtumishi wake Pastor Tony. Namba yetu ya kutoa sadaka ni ya Vodacom M-Pesa ambayo ni 0762 153 539. Jina ambalo linatokea ni Neema Masenga, lakini kwa wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, namba yetu ya kutuma sadaka ni hiyo, lakini utaanza kwa alama ya kujumlisha 255 762 153 539. Lakini kuna wengine ambao hatujali sana kutumia simu kwa ajili ya kutuma sadaka zetu, basi tunayo akaunti ya benki ambayo kama utahitaji kutuma sadaka yako ambao kwa mfumo wa kibenki, basi utawasiliana kwa namba yetu hiyo ambayo ni maalum kwa matoleo yetu. Kesho tena tukutane, lakini tafadhali tuendelee kushare na watu wengine kwa haya ambao tumeyasikia. Wale ambao hawajaweza kujiunga na sisi moja kwa moja, basi tuendelee kushare linki hii ya mafundisho haya kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, lakini pia kwa yeyote yule ambaye unajua anaweza kusikiliza mafundisho haya. Tukutane tena kesho mida kama tulioanza leo saa 12 kamili, mtumishi wa Mungu atakuwa akianza siku ya tatu ya kongamano letu. Shalom na kutakia usiku mwema.